BW Media Podcast. Katika siku ya leo tunajadili mada moja mahususi. Tumegundua kwamba wanaume wengi wanafikia umri mkubwa pasipo kuoa. Sasa mada ya leo sio lazima kuoa. Katika kuchambua mada ya leo tupo na mchambuzi Baraka Mwambopo. Nikukaribishe studio za BW Media.
Shukrani sana, shukrani sana, asante sana.
Karibu. Wewe unasemaje? Maana vijana tumeona hawaoi miaka hii na umri mkubwa. Wengine wanasema bwana, sababu ziko nyingi, mambo ya kiuchumi, lakini wapo watu wana uchumi mzuri lakini hawana mpango na ndoa.
Unajua dunia imebadilika sana na kuna muktadha wa aina mbili wakati tunajadili haya mambo mawili.
Naam.
Kuna muktadha wa kidini ambao unakutaka kijana ukishakuwa mkubwa uoe, alafu kuna muktadha wa kijamii ambao kuoa kwao sio lazima.
Sio lazima. Naam.
Na watu tunaoongea nao ni wa aina mbili, kuna wa kidini na watu wa nini, wa kijamii. Na muktadha wa leo tutazungumza kidogo kwenye dini, alafu sana tutazungumza kwenye jamii ambako ndiko tunakoishi, kwa sababu sio wote wanafuata dini, lakini sio wote wanaofuata dini wana imani na hiyo dini.
Jamii, naam. Kwani katika mtazamo wa kidini hii ipoje?
Kwenye mtazamo wa kidini kuoa ni lazima, ila tu kama ukiwa toashi.
Hapo umeenda kidogo neno kidogo toashi, unatakiwa udadavue toashi nini? Yaani
Tukisema toashi kwa muktadha wa kidini ni kwamba huyu mtu aidha alifanyika kuwa toashi, maanake alizaliwa hana uwezo wa kuwa na kumridhisha mwanamke kwamba vifaa vyake vya kufanya tendo la ndoa haviwezi, kwa hiyo hawezi kufanya tendo la ndoa.
la ndoa. Huyo anakuwa toashi.
Toashi, ambapo nyewe wengine mnatumia neno hanisi kwa jina lingine, lakini kibiblia tutamuita toashi.
Okay. Okay.
Alafu kuna aliyejifanya kuwa toashi, maana yake yeye amejitathmini mwenyewe akaona, mimi sina uwezo wa kuwa na sihitaji kufanya matendo la ndoa wala kuoa, nina kazi maalumu ya kufanya, maybe ni kazi za injili au nitafanya michakato mingine tu ya kimaisha ambayo sioni raha ya kuwa na mwanamke.
La ndoa, sawa.
Kwa hiyo naye anajifanya kuwa toashi kwa muktadha wa kidini.
Okay, hii huwa naiona nimeanza kuelewa sasa. Naamini mpenzi mtazamaji naye anapata vitu kwa sababu kuna wale mafrateli, watawa wao wamejitoa kwamba wao wameamua kufanya kazi tu hizo za kanisa, hawataki kujichanganya na haya mambo.
Yeah, sure. Wamejitoa. Yes.
Nashukuru katika engo hiyo ya masuala ya kidini umekaa vizuri. Sasa tukija katika mtazamo wa kijamii sasa, watu huku wana mawazo tofauti sana.
Sana sana.
Anakwambia bwana, mimi sina haja, yani nifuge ng'ombe wa nini? Yani ng'ombe wa nini mimi wakati maziwa napata? Karibu, wewe unazungumzaje?
Na madukani maziwa ni mengi sana.
Naam.
Siku hizi maziwa ni mengi mno kiasi cha kwamba hata unayetaka kumuoa unaweza ukahisi ni maziwa ya mtu. Kwa hiyo sasa urahisi wa kupata haya maziwa pia upelekea haina haja ya kufuga ng'ombe.
Aha.
Kwa sababu ukifuga ng'ombe atahitaji umlishe, atahitaji aende hospitali au aitwe daktari aje kumcheki ng'ombe akipata maradhi, umtake care kwato, si ndio, ngozi, macho, usafi wa mazingira, banda analoishi huyo ng'ombe.
Usafi wa mazingira yake, naam.
Kwa hiyo ukijumlisha yote unapata na maziwa ni 1000. Inalingana unaenda kununua duka lipi.
Naam, naam, yanapatikana.
Na kuna hadi ya bure.
Mpenzi mtazamaji, tunajadili mada moja ambayo kimsingi imekuwa ni mada kinzani na mada tata katika jamii zetu, sio lazima kuoa.
Yes, yes.
Hoja nyingine ambayo ipo, wengi wanasema bwana, level au standard ya hawa wanawake imekuwa kubwa. Yaani akipima, akiangalia huyu mwanamke anaona huyu mwanamke bwana sitamudu kwa viwango hivi na kipato nilicho nacho, ambayo imekuwa ni changamoto kubwa.
Ndio. Kuna wataalamu wanadai ili upime uchumi wa kifamilia, tunaanza kupima uchumi wa baba kwanza, alafu uchumi wa baba ukijumlishwa na uchumi wa mama ndo tunajumlisha uchumi wa kifamilia.
Sawa.
Sasa kama baba hana uchumi, tutapima uchumi wa mama kusema ndo uchumi wa nini?
Wa familia.
Wa familia. Sasa tunavyosema level, tunavyozungumzia level ni kiwango cha matumizi ya mwanamke ambacho mwanaume anatakiwa kuyakidhi.
Naam.
Sasa kama uwezo wake wa kifedha hauna uwezo wa kukidhi matumizi ya mwanamke, Maanake huyo mwanaume yupo level ya chini ya huyo mwanamke, kwa hiyo sio level yake.
Sio level yake. Okay.
Yaani exposure ya mwanamke kwenye matumizi ni kubwa kuliko ya mwanaume. Kwa hiyo mwanaume hatomuweza huyu mwanamke, anatakiwa hawezwe na mwanaume ambaye ana uwezo wa kukidhi mahitaji yake kwa uchumi alionayo huyo nani mwanaume. Kwa kama mimi nina uchumi wa 200, Mwenyezi Mungu alivyoumba kwenye dini amekuumbia mwanamke wa kufanana na wewe mwenye uchumi wa shilingi ngapi? 200. Kwa hiyo ukitaka mwanamke wa uchumi wa 500 unaona 200 hautamuweza. Na utaonekana tu, yani tu appearance yako tu itasema wewe uchumi wako ni 200, mimi wangu ni 500, hatutawezana. Ndio maana ya level.
Okay.
Ndio maana unakuta wanawake anakwambia wewe sio type yangu.
Anakwambia ninavyoona bado.
Maana ya type sio kwamba mfumo wako, morphology yako, jinsi ulivyoumbwa ndio sio type yake. Sana sana ni kwamba wewe huna uwezo wa kukizi kifedha, kukizi mahitaji yangu.
Mahitaji yake
Mimi nahitaji nisafiri kwa gari, wewe kwako ni kwa miguu. Ukijichanganya sana una baskeli, kwa hiyo utaniotesha vigimbi. Na mimi level ya vigimbi nishapita, ni enzi hizo nasoma shule ya msingi. Kwa hiyo unagundua kama mwanaume una uwezo mkubwa wa kumiti mahitaji ya mwanamke, basi wewe una level ya huyo mwanamke.
kubwa. Lakini hoja nyingine, nikipata mtu sahihi ndio taoa. Mtu sahihi tunampataje?
Usahihi.
Yaani tunajua, unajuaje kama huyu mtu ni mtu sahihi? Hiyo imewapelekea vijana wengi kutumia muda mrefu katika kusaka wanawake ambao wanadhani ni sahihi.
Kusaka ni sahihi.
Tunazungumzia katika upande hasa wa wanaume, maana tunaamini katika mila zetu za Kiafrika mwanaume ndio huanzisha mchakato wa ndoa.
Usahihi wa mwanamke ndo ule msemo wa Kiingereza, beauty inakuwa kwenye macho yanayo hold.
Macho ya mtazamaji.
Yes, macho ya mtazamaji, behold.
Mtazamaji.
Sasa usahihi wako unalingana na wewe unavyoperceive aina ya mwanamke unamtaka. Mwanamke sahihi kwako si sahihi kwangu. Ila mimi na wewe wote tuna mwanamke tukimuona tunakubaliana kwamba huyu ni sahihi, ila sio kwa ajili ya kumuoa, sahihi kwa muonekano wa kijamii.
Tunakubaliana kwamba huyu
Jamii yetu ina wanawake kiwaangalia, anapenda kwenda ibada, anajitolea sana kwenye mambo ya kijamii, anaongea vizuri na watu, ana heshima, regardless usiku huwa anatoka kwenda kujiuza, lakini kwa haya mtazamo wa kijamii yupo sahihi na anatufaa kabisa kuoa.
Lakini katika mtazamo wa kawaida anaonekana yupo sawa.
Sasa mara nyingi huwa tunawapata hao watu, sio huwa hatuwapati. Tunapata watu ambao kwa muktadha wa muonekano wa mchana ni watu wema sana, ila unapoingia kuanzisha naye mahusiano ndio unaanza kugundua kumbe ana pretend, huyu sio mtu wa dini, kule anatafuta mwanaume wa kumuoa. Huyu mtu sio anasalimia, ni kwa sababu tu muoga, lakini ana kiburi ndani yake.
Ndani yake.
Yani ukiendelea unakuta huyu mwanamke yes, muonekano wake ni mzuri, lakini ndani ana nini tutasema, kumradhi, wanasema ndani yake ana nachelea kusema, ila tu nguo ndo zinajua cha kuficha, lakini ndani huko unagundua wewe unapenda mtu ambaye ngozi yake inayoonekana nje na ndani zifanane, mfanano haupo au sio mfanano haupo.
Iwe
Utaniuliza umeujuaje ndani? Kuna siku huwa wanavaga nguo
ambazo zinaacha baadhi ya maeneo.
zinaacha baadhi ya maeneo, unagundua kwamba kuna rangi mbili tofauti, au alipata majanga na wewe unaogopa, ukiona makovu unatetemeka. Kwako huyo sio sahihi. Kwa hiyo usahihi pia unatengenezwa na picha ambayo mimi nakuwa naambiwa mwanamke sahihi yupo hivi.
Lakini katika mtazamo wa kawaida, wewe tukizungumzia kwamba mtu sahihi katika nyanja tu za kawaida, kwa sababu wanaume huwa kuna maeneo tunakubaliana, yani tu compromise kwamba katika level hii ni sahihi, yaani kwamba vitu gani hasa vinaangaliwa kwamba huyu mtu ni sahihi.
Kwa muktadha wa kijamii, mwanamke sahihi unampima kwa uwezo wake wa kufikiri na kutatua mambo.
Huyu ndio mtu sahihi.
Huo ndo mtu sahihi, sio muonekano. Wanasema lamu yake inachaji. Ukimletea jambo analipasive vipi, analipokea vipi, analichakata namna gani, anachakata kwa kelele au kimya kimya.
Analichakata namna gani kuleta matokeo.
Huyu ukimletea mambo, au ni mtu wa kuuliza sana watu wengine, au ana upeo mkubwa wa kutafiti kama yeye. Kwa kama ana uwezo huo, maana yake ni kwamba jambo lolote likimtokea akiwa kwenye familia yako, ataanza yeye kwanza kuliweka sawa kabla ya kukufuata wewe au kumfuata mtu mwingine.
Kabla ya kuwafuata watu wengine.
Kwa huyu mtu ni sahihi, na hata jamii itakwambia yule mwanamke ana akili. Kwa nini? Ana uwezo wa kujitafutia mwenyewe, ana uwezo wa kuhandle mazingira yake bila kelele. Alafu kingine ni kwamba anavyochangamana na jamii. Yaani yes, kuna watu wanalinga, yani ukimwona tu unasema yule ni wa kulinga, yani na anacholingia siku zote hana.
Ehe.
Yaani ukimuuliza kwa nini unalinga, sababu ya kulinga hana, ila tu ana kiburi. Malingo yakiwa mengi ni kiburi kimezidi. Malingo huendana na kiburi. Kwa hiyo anaona nyie wengine sio watu, sio binadamu. Kwa kama ana uwezo mzuri wa kuchangamana na watu, nakumbuka kwenye perception ya uchumi, mtu mzuri ni yule ambaye ana mtaji wa watu. Kwa kama mwanamke ana mtaji wa watu, mwanaume ukimuoa kwa uchumi wako utakuwa mzuri baadaye, kwa sababu tayari ana mtaji wa nini?
Yeah.
Wa watu. Sio watu kwa muktadha wa kuwa na mahusiano naye, watu wa mahusiano ya kijamii. Ni mchakalikaji. Manake hapo ni mwana shilingi, sio harakati za kusema tugawane mali, harakati za kuleta fedha.
Lazima awe na harakati zake ambazo zitaleta shilingi kwenye familia.
Kwa hiyo ukijumlisha hayo yote unagundua jamii nzima inakwambia yule ni mwanamke sahihi wa kumuoa. Na mambo ya kidini kwa watu wa dini.
Sio. Kitu kingine ni watu wengi wanapenda uhuru binafsi. Uhuru binafsi nao ni kitu cha muhimu zaidi. Yaani wana hofu kwamba sasa nikiingia kwenye mahusiano ya ndoa na mwanamke, kuna baadhi ya vitu nitakuwa nimesha banwa, siwezi kuvifanya.
Ndio maana wanasema pingu ya maisha.
Pingu ya maisha.
Unakuwa umefungiwa.
Sasa hizi pingu mtazamo wake hasa sio huo wa kukaba kwa namna hiyo. Ila sasa tabia hizi zinapoenda kuunganishwa, tabia mbili tofauti, zinamfanya kila mmoja akose uhuru wake.
Yes, yes.
Hiyo na watu wengi wanasema bwana, sio lazima kuoa.
Unajua tusichukulie kawaida ndoa. Tusichukulie kawaida. Tukichukulia kawaida pia ni tatizo. Na ukichukulia kwa uzito sasa ndio uingie kwenye ndoa. Chukulia cha kwanza, unapoingia kwenye ndoa maana yake ni kwamba uhuru wako binafsi umetoka. Saizi hautafanya kitu peke yako, utatakiwa kufanya kwa ushirikiano. Utamuhusisha mwenzako, mtakaa chini muone namna ya kufanya jambo litokee. Wakati zamani ulikuwa unafanya peke yako. Kuzurura, ukiwa unataka kuzurura mbali, pia itakupaswa utoe taarifa kwamba ninatoka naenda sehemu fulani na nitarudi muda fulani.
Na nitarudi muda fulani.
Au kama hujui utarudi saa ngapi, utamwambia sijui nitarudi saa ngapi, lakini haitafika kesho. Kwa sababu huwezi lala huko huko.
Aha.
Na kama unalala ndio useme unalala na sababu inayokufanya ulale. Kwa huo uhuru pia ukiwa hujaoa haupo.
Unaendelea tu na maisha yako ya.
Unaendelea, unaamua ulale wapi, kwa nani na nani. Lakini ukioa, huyo unayelala naye kila siku lazima umwambie unaenda kulala wapi, kwa nani na juu ya nini, sio na nani. Kwa huo uhuru pia unakufanya mtu aone asioe. Lakini kumbuka, shida sio uhuru,
Shida nini?
shida ni uhuni.
Sababu tukizungumza na wanaume hususa wale wa makamu, sasa bwana, mimi napenda uhuru bwana. Haya mambo ya kubanwa banwa, mtu anataka kila muda muambatane, akuulize ulize vitu, unataka kufanya maamuzi labda ya kununua kitu fulani, anataka mpaka mpange, na kuna uwezekano kumwambia bwana, mimi nina mpango wa kununua labda nyumba au kiwanja au pikipiki chochote, anamwambia hilo mimi naona liache kwanza, liache kwa sikubaliana nalo, tufanye hiki hicho kitu watu kina yes.
Mpaka asikubaliane. Sikubaliani nalo. Saizi tuna hiki uhuru wa maamuzi unatoka. Sio, lakini sio hivyo. Kumbuka tuna kwenye muktadha wa dini tuna kitu kinaitwa upendo. Upendo huvumilia, si ndio? Upendo hauoni mabaya.
Unaona viko sawa tu.
Unaona vipo sawa. Kwa hiyo mkishakuwa na upendo, hata akisema hilo sio sawa kwa sasa, tulifanye baadaye, kwa sababu tu mna upendo mtakuwa sawa. Sasa shida sio kuto kuoa, shida ni uhuni.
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 Uhuni kwa namna gani?
Uhuni kwa sababu huyu anayekwambia anataka kuwa uhuru, anataka kuwa uhuru aendelee kutumia vitu ambavyo akiingia kwenye ndoa haviruhusiwi.
Aha.
Tunarudi kwenye hoja yetu ya mwanzo kwamba siku hizi upatikanaji wa hiyo bidhaa umekuwa mkubwa.
Tunarudi kule kule
Kwa hiyo wewe maziwa watu wanakunywa.
maziwa. Sasa ukishaoa manake umhudumie huyo uliyemuoa vizuri. Na kama kuna hitaji la maziwa basi utatumia hayo hayo. Na rudi pale pale, watu wasishabikie sana, tusishabikie sana uhuru. Hata kwenye ndoa uhuru upo, lakini uhuru kwenye ndoa unatupelekea kwenye manufaa zaidi kuliko uhuru ambao tunakuwa nao tusipokuwa kwenye ndoa.
Upo ndio. Lakini nyie wenye ndoa bwana, na nyie mna changamoto, na nyie mnaongeza pia tatizo hili. Sasa yaani mlioko huko bwana, mbaki huko huko huku, sisi tulioko huku tunataka kutoka. Sasa mtu akisikia maneno haya, hili ni jambo unapaswa kuwa na tahadhari kidogo. Kama hao walioko tu wanapambana.
Wanapambana.
Kwa hiyo namna ambavyo pia wanandoa wa miaka hii wanaishi, nayo imekuwa ni changamoto.
Hauhisi kwamba tunawadanganya ili tu enjoy peke yetu?
Hapana, kwa sababu kitu kingine ambacho kipo katika maisha ya ndoa, tunaona wale wenye ndoa tupo nao mtaani katika kusaka maziwa haya, nao wamo, nao wamo.
Na wenyewe wanasaka maziwa, wanabadilisha ladha.
Sasa hiyo pia maisha ya ndoa, nadhani pia watu kuna haja ya kufanya vizuri pia katika ndoa.
Utarudi pale pale penye uhuni. Yaani hamna mahali utaenda, utarudi pale pale kwenye nini? Kwenye uhuni, kwa sababu jamii yetu imeporomoka kimaadili.
Aha,
Na sababu kubwa ya watu kutokutaka kuoa ni kuporomoka kimaadili. Maanake ni kwamba mwanaume ana uhakika wa kupata mwanamke na kumtumia kimapenzi, na vile vile mwanamke ana uhakika wa kupata mwanaume kumtumia kimapenzi, lakini pia na kupata hela.
ana uhakika.
Sawa eh? Mwanaume anaweza akatumia uhuru wake ili atafute mashuga mami apate pesa, wakati pia mwanamke akatumia mashuga dadi na wanaume wenye fedha apate pesa huku anakidhi mahitaji yake. Kwa hiyo sasa ili jamii yetu ielimike ni kuiambia tu kwamba mwisho wa siku chochote tunachokifanya fainali ni uzeeni. Yaani chochote tunachokifanya vita inakuja wapi?
Uzeeni.
Uzeeni. Na mtu akianza kuhisi anakaribia uzeeni, anaanza kutafuta watoto wa bahati mbaya.
Kwamba bwana angalau wawepo.
Apate chapchapu apate watoto wawepo. Sasa wewe muulize, kama wewe unataka watoto kwa nini usioe? Kama kigezo ni watoto, unatakiwa uoe ili watoto watoke kwenye familia halali, wasio watoto wa vitanda haramu.
Kwa mantiki hiyo unasema swala la ndoa ni muhimu.
Yaani swala la ndoa ni muhimu sana.
Mi naona sio lazima, sio lazima. Labda katika hoja hizi ambazo umezizungumzia tunatokaje?
Kabla tujatoka, kuna kitu kinatutisha sana na cha kimaadili.
Tunatokaje?
Wanawake saizi wanaenda sana mahakamani. Na wanaenda sana mahakamani kwa sababu wanataka uchumi. Kwa hiyo ile ni tu
Yaani hoja yao ya kwenda mahakamani wanaenda kufanya
ni kugawana na mwenzie
vile ambavyo sasa vipo katika familia, familia yenye ndoa sasa tunasema.
vipo kwenye familia. Sasa unakuta mwanaume umepambana, umepambana, umetafuta uchumi, sawa eh? Alafu umri umeenda. Na sasa unasema sasa nimepata mtu sahihi, kumbe umeupata mgodi badala ya mtu sahihi.
Nipumzike, nipumzike.
Unapopumzika sasa vimbwanga vinaanza, mwenzio anautaka ule uchumi na anakimbilia mahakamani na mnagawana.
Vinaanza.
Ndio maana utagundua trending ya watu maarufu ambao wana uchumi pia mkubwa. Tutatumia reference ya Bill Gates. Bill Gates amekuwa na uchumi mkubwa, amemfanya mke wake baada ya kuachana naye amekuwa bilionea. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya kuachana ya kindoa inataka kugawana nusu kwa nusu, na yule ambaye atakuwa na advantage ya kuwa na mtoto mdogo atapata zaidi.
Kwa nusu anapewa zaidi.
Kwa hiyo ukifikiria hilo na umechuma hela yako na una uhakika wa maziwa, utakimbilia kuoa, sio lazima, kwa sababu hata mtoto naweza nikapata. Kwa hiyo utamkuta hata Cristiano Ronaldo ana mchumba, hana mke, na mchumba amezaa zaidi ya watoto wangapi?
Na ana mtoto.
Amezaa zaidi ya watoto wanne, wote hao wanne, na sio nani, mke wake. Kwa nini? Anaogopa huyu mwanamke nikimoa anaweza akafile for divorce. Akifile for divorce ninarudi nyuma, au naweza nikapoteza kabisa. Kwa sasa bado tutarudi kwamba tuifundishe jamii yetu mafundisho ya Kikristo. Mafundisho ya Kikristo yanatutakaje? Ndoa ni nini? Ni maagano kati ya binadamu na binadamu, lakini aliyewaunganisha ni nani? Ni Mungu.
Mwanaume na mwanamke, mwanaume na mwanamke.
Ni mwanaume na mwanamke. Asante kwa kufanya hivyo.
Ya, maana sasa hivi bwana pamechafuka.
Mwanaume, mambo yamebadilika. Mwanaume na mwanamke ambao wamekubaliana kufanya familia, na aliyowaunganisha ni nani?
Pamechafuka.
Ni Mungu.
Na Mungu anasema asitokee mtu yeyote kufanyaje?
Kuwatenganisha.
Kuwatenganisha. Kwa nini asiwatenganishe? Kwa sababu aliyewaunganisha ni Mungu mwenyewe. Kwa sasa tukishawafundisha watoto wakiwa bado watoto, wanakuwa na mazingira hayo, wanaona wazazi wao wameambatana mpaka uzeeni. Tunategemea sana hawa watoto wasiachane, lakini pia kama kuna magomvi tusigombane mbele za nani?
Za Kujificha kidogo.
Za watoto. Kwa sababu yes, watoto wote ambao wamezaliwa kwenye mazingira ya magomvi, ndoa kwao sio kitu kizuri, sio kitu cha
Wanakuwa wanarejea au reference.
sio kitu cha kutamanika.
Yeah. Kwa inaonekana ni mbaya.
Watoto wote, yes, watoto wote ambao wamekuwa wazazi wao wameachana na wameachana kwa shari, na yenyewe inawafanya wasiingie kwenye ndoa, kwa sababu mmoja kati ya wazazi lazima tu amepenyeza taarifa mbaya kwa mtoto.
Yeah. Sumu kwa watoto, yeah.
Yes, na yeye anaona basi tu enjoy. Lakini pia wanaharakati wa wanawake na wenyewe waache hizi kelele za kuwaambia wanawake, wewe akikuzingua njoo tukufailia hapa, mnagawana. Hiki pia kinafanya jamii yetu ione ndoa sio kitu cha muhimu, ni tishio.
Kwamba ni tishio, ndoa sasa inakuwa tishio hatari.
Tishio la kufilisika, yani imekuwa kama mkopo wa kibenki kwamba ukishindwa kulipa tutachukua nyumba. Sasa hizi ndoa, ukishindwa kuhimili ndoa yako mtagawana mali, kitu ambacho kinaharibu sana
Naam, ni shukuru sana kwa uchambuzi wako mzuri sana katika masuala haya. Kumbe mpenzi mtazamaji, swala la ndoa ni lazima na ni muhimu mno, kwa sababu bila ndoa kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukaa sawa kwa sababu tuna ndoa.
sana,
Tunahitaji faraja, unahitaji mtu fulani ambaye atakuwa karibu na wewe. Sasa yes, bila kuiba, kwa sababu yule wa kuiba yeye anakuja tu kwa sababu maalum maalum, anapotea.
bila kuiba. Ndio.
Nikukaribisha katika podcast nyingine. Tutaalika watu mbalimbali kujadili masuala ya kifamilia, masuala ya mahusiano.
Yes.
Au ijayo tutakuwa na warembo hapa, watasema nasi namna wao wanavyoona. Je, bado ni lazima kuwa na ndoa au wanaonaje? Hii ni BW Media. Stay informed.
Bye.